Katika kupambana na kusimamia haki yako ili isipokonywe na mtu yeyote, mtu yeyote huwa na ujasiri. Katika vita dhidi ya Ukraine pamoja na Russia, kutana mrembo tena mrembo kweli kweli, Miss Ukraine mwaka 2015 Anastasia Lena ni mrembo ambaye alishika headline katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Hii ni baada ya kuweka wazi ataingia vitani kuisaidia nchi yake dhidi ya uvamizi wa Russia kwa kile kinachoitwa operation maalum ya kijeshi. Hata hivyo, tangazo la Anastasia kama raia wa kawaida na mtu maarufu upande wa urembo wa mitindo limevuta hisia za wengi ambao wamekuwa wakisambaza picha alizovalia kijeshi mtandaoni. Je, huyu ni nani hasa? Anastasia Lena anajulikana sana kwa kazi yake kama mwanamitindo kitaaluma. Huyu ni malkia wa urembo wa zamani ambaye alishinda katika shindano la urembo la Miss Grand International la mwaka 2015 na kuibuka mshindi. Anastasia aliyezaliwa mwaka 1998 kwa sasa ni mwigizaji, kazi aliyoipenda tangu akiwa na umri wa miaka 13, huku akitajwa kuwa na uwezo wa kuzungumza lugha 5. Kila nilipoenda nilifanya chochote ili kupata nafasi ya kuigiza na kupiga picha. Mungu alinipa urembo huu kwa sababu fulani, anasema Anastasia kupitia tovuti yake. Ukiachana na mitindo na uigizaji, Anastasia ni mtangazaji wa television akiwa na kipindi chake cha mziki kiitwacho Wedi Top 10 kinachoruka kwenye channel ya Kituruki inayofahamika kwa jina la Genç TV. Huyu si kwamba hajasoma, bali ni msomi wa shahada ya degree kutoka chuo kikuu cha Slavistic cha Kevin, akisomea usimamizi wa masoko. Baada ya kuhitimu, alienda nchini Uturuki na kufanya kazi kwenye miji kama Istanbul, Ankara na Bodrum kama meneja wa mahusiano kwa umma. Je, ni maskini au tajiri? Ana utajiri wake unaokadiriwa kufikia dola milioni 2 ambazo ni sawa na wastani wa shilingi bilioni 4.2. Ana wafuasi zaidi ya 300,000 kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao ndio anaotumia kutangaza hatua hiyo, na amekuwa akiutumia kuikemea nchi ya Russia. Huyo ndiyo mrembo Miss Ukraine mwaka 2015 Anastasia Lena.